Katibu Tawala wa Mkoa wa Kigoma Dr. John Ndunguru amewaagiza wataalamu wa ngazi zote za wilaya mkoani humo kusimamia kikamilifu sheria za mazingira na kanuni zake badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Ndunguru amesema kuwa inashangaza kuona ukataji miti na uchomaji moto misitu ya hifadhi ukiendelea, hali inayosababisha uharibifu mkubwa bila watu kuchukuliwa hatua zozote za kisheria, ili hali sheria ya mazingira na kanuni zake zipo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Ukataji miti kwa ajili ya kuchoma mkaa na uchomaji moto bado ni changamoto kubwa mkoani Kigoma, hali inayorejesha nyuma jitihada za wananchi za kujiletea maendeleo hasa kupitia sekta ya ufugaji nyuki, kwani uharibifu huo wakati mwingine umekuwa ukisababisha mizinga kudondoka chini.
Wanapitisha ng'ombe kwenye mizinga ya nyuki. Ng'ombe zinapopita mizinga ile inaanguka. Wale wanaokata mkaa hawaangalii ule ufugaji wa nyuki uliopo pale. Kwa wao wanaingia wanakata mkaa, hawajali mizinga, miti inaanguka, nyuki wanahama.
Watu ambao nao tena wamekuwa wahalifu wanaojikita kwenda kwa kutupia mawe kwenye mizinga kwa kuiangusha. Hiyo ni changamoto ambayo tunaipata, na pia na washenya kuni wengine ambao wanakwenda kuharibu mazingira kwa maana ya kujitafutia kuni na uchomaji wa mkaa.
Katika jitihada za kukabiliana na hali hiyo, kwa muda wa siku 3, wanasheria, maafisa biashara na wafugaji nyuki kutoka wilaya zote za mkoa wa Kigoma zinazofuga nyuki chini ya ufadhili wa shirika la maendeleo kutoka nchini Ubelgiji BTC zimewatosha kuandika rasimu ya sheria ndogo za kusimamia ufugaji nyuki, uchakataji, kulinda makundi ya nyuki na kudhibiti uuzaji holela wa mazao yatokanayo na nyuki.
Tunataka mazao ya nyuki yachakatiwe katika vituo maalum ambavyo vimeidhinishwa na taasisi mbalimbali kama TBS na TFDA katika mkoa wetu wa Kigoma. Sasa ukiacha holela bila kuwa na sheria inayoelekeza kwamba uchakataji ufanyike pale, na sheria hii ndogo ikaleta adhabu ambayo kwa mtu ambaye hatatekeleza kile ambacho kimo ndani ya sheria atapata.
Kumekuwa na utoroshaji wa makundi ya nyuki. Watu wamekuwa wakija kununua asali na wananunua makundi ya nyuki yanaenda mikoa ya jirani, kwani maeneo mengi ya misitu yetu ya asili yana makundi ya nyuki ambayo yana nguvu, yana uwezo wa kuzalisha asali nyingi tofauti na mikoa mingine.
Sheria ndogo inakuwepo kwa ajili ya kudumisha amani, kuweka hali ya utulivu pamoja na kuhakikisha utawala bora unakuwepo katika eneo letu la wilaya husika ambayo tunaitengenezea sheria ndogo, kuimarisha maisha ya wakazi wa eneo hilo katika nyanja zote za kiafya, elimu, jamii na utamaduni.
Baadhi ya wafugaji wa nyuki wamesema kuwa utungaji wa sheria hizo utaondoa migogoro kati ya wafugaji nyuki na wafugaji wa mifugo ambao baadhi yao kwa makusudi wamekuwa wakiingiza mifugo yao kwenye maeneo ya kufugia nyuki.
Kulikuwa hakuna sheria ya kuwabana kudhibiti huu uharibifu wa wizi wa mizinga.
Ujio huu wa sheria hizi ndogo utasababisha kufungasha vizuri, kutunza asali vizuri na kutunza mazingira.
Akizungumza wakati wa kikao kazi hicho, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Mhandisi Daktari John Ndunguru akawataka wataalamu kutimiza wajibu wao wa kusimamia sheria mama ya mazingira, kanuni na taratibu zake.
Ufugaji moto uko kila sehemu, sidhani kama nyuki atakaa pale kama kuna moto unachoma. Hivyo, ili mafanikio ya ufugaji nyuki ya uendelevu, uhifadhi wa misitu na mazingira ni swala linalotakiwa kupewa kipaumbele. Hii itatoa fursa kwenu kujenga imani kwa wahisani ili waweze kusaidia zaidi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.